Sister P, hongera.
Aisha, asante sana, nashukuru.
Kwanza kabisa inawezekana watu wakashangaa na kuweza kujiuliza maswali mengi sana juu ya hili lilotokea. Wewe sasa hivi na wengi wanakujua kama Sister P, lakini pale kanisani umetambulishwa kama Happiness na ni mke wa mchungaji. Unawaambia nini?
Nawaambia kwamba kwa wale wengi waliokuwa wakinifahamu kwa jina la Sister P, napenda kuwaambia kwamba mimi sasa hivi naitwa Happiness Tadei Pela na ni mke wa mchungaji Steven Bernard Luoga. Mungu ametuunganisha ili tuweze kwenda kuifanya kazi yake ya utumishi.
Sister P, nimekufahamu muda mrefu sana, miaka mingi mingi sana sana, na tangu nakufahamu leo mimi ndo mara ya kwanza kukuona umevaa gauni, na ndo mara ya kwanza kuona umevaa gauni, na gauni lenyewe ni zuri, ni shela like kimtambulisha bibi harusi kwenye hili. Wewe kwanza mara ya kwanza kuvaa shela, lakini inawezekana sijakuona mara siku za nyuma kama ulishaanza taratibu kuvaa nguo za gauni, na hili lilileta, yani ilikuwaje, mabadiliko yalikuwaje?
Mimi sio tu moja kwa moja kwenye gauni la shera. Mimi Mungu alishanibadilisha na nikabadilika, na kitu ambacho nachoweza kuambia watu ni kwamba Mungu ana uwezo, kwa maana kipindi kile mnavyoniona nilivyokuwa navaa kisela kiume, kumbe haikuwa ni mimi, aisee, ilikuwa ni roho ambayo ilikuwa ndani yangu. Lakini nilipomgeukia Yesu aliweza kunibadilisha, kunitoa kwenye usela, kunitoa kwenye muonekano wa kiume, kwenye wanaume na kunileta kwenye utoto wa kike. Kiukweli huwezi amini, naweza nikatoa tu kamuujiza kafupi, ni kwamba mimi kumbe nilikuwa na homoni za kiume, lakini Yesu aliweza kunibadilisha na kuniwekea homoni za kike na kunifanya niwe mtoto wa kike niliyekamilika. Kwa hiyo nilikuwa navaa mavazi ya kike, nilikuwa navaa sketi, magauni, kanga, tena nasikia raha hivi sana nikivaa hayo mavazi.
Basi.
Uhusiano sio kwamba tulikuwa tuna au nilikuwa sinaga, hapana. Nilikuwa nikiamua kuwa na mtu na kuwa na mtu kweli, lakini pia sometimes tunakuwa na watu kwa ajili ya ushahidi tu, yani kwamba uonekane na wewe na mtu, lakini sio kwamba tulikuwa tunaelewa maana yake. Lakini kupitia huyu mtarajiwa Mungu alikuwa ananionyesha kwenye ulimwengu wa kiroho ya kwamba amenifungua mpaka kuelewa maana ya lile tendo. Si tulikuwa tunafanya tu kama uonekane na wewe una mtu, usionekane tu kwamba wewe ni msera, hujui mahusiano, labda uko tu na upande wa wanawake, hapana. Kwa hiyo sometimes tuko na mahusiano ya watoto wa kiume, lakini ndio hivyo, unakuwa naye kwa ajili ya ushahidi tu, lakini sio kwamba unaelewa nini maana ya yule mtu uliokuwa naye.
Na umesema kwamba leo siku ya, yani wakati mmeanza mahusiano na mchungaji ni kwamba ndo mnaenda kama ni leo ndo hasa umekuwa bibi harusi na bwana, ndo hasa leo ndo mnaweza kwenda kukutana.
Yes, hatujawahi kukutana kwa sababu kama anavyokuambia mimi na bwana harusi tuna historia. Kwanza sisi ni marafiki wa muda mrefu, mpaka familia zinatambuana, mpaka watoto ana watoto huyu wananiita auntie kabisa, wanajua mimi ni shangazi yao, ni dada wa baba yao, ni hivyo. Lakini sasa kwa miujiza ya Mungu mwenzangu aliipata hiyo neema na mimi nikaja nikaipata hiyo neema. Basi katika kuonaona maono, katika ndoto ndoto, maana mimi na unabii nikiona vitu vinakuwa, nikapata kuonyeshwa ndoto. Nilipompigia mchungaji mmoja akaniambia, bwana wewe jiandae, Mungu anataka akili yako isense kwamba wewe ni mke wa mtu na sio tu mtu anakuletea mchungaji. Anakuletea mchungaji ambaye yuko madhabahuni kabisa na ni mchungaji aliyeandaliwa kwa muda mrefu. Sasa huyu nilikuwa nasikia tu ameokoka ameokoka, lakini kipindi hicho na mimi ulokole sipendi. Kwa hiyo nilikuwa sina habari naye. Lakini kwa sababu ni familia, kwa hiyo kuna muda anakaa ananitafuta, siku akaja huku akanitafuta, tukaenda sehemu kufanya huduma. Basi alikuwa anamuombea mtu akakuta nimemshika, yule mtu akaanza kupiga kelele. Kaona wewe kumbe epi una kitu, utanifuata Iringa. Basi nilipoenda Iringa, basi Mungu naye ndo akatengeza mambo yake. Katika kurudi ndo nikakutana haya, lakini nilipoenda Iringa nikamkuta kumbe ni mchungaji mzuri afu mkubwa tu na ana upako. Sasa na mimi kuna ndoto nilishaambiwa kwamba nalitoa mchungaji. Nikasema we Mungu, hivi unaniletea mchungaji gani? Hapana, atakuwa huyu huyu, lakini nikaifanya siri. Baada ya kuendelea kusema sana ndo nikaamua sasa niwashirikishe wachungaji, ndo akaniambia yule Mungu aliyesema atakuletea ndo huyo. Mimi nikasema haiwezekani, mbona mimi yule ni ndugu yangu? Akasema ndo hivyo, Mungu ametaka uwe naye sasa.
Umesema kwamba mlikuwa ni kaka na dada ambao mlikuwa hamna ndoto kwamba huyu leo mtakuja kuwa mke na mume, na hata watoto zake unasema walikuwa wanakuita auntie. Kwa hiyo inamaanisha basi mchungaji tayari alishaikuwa na mahusiano na mtu mwingine na akazaa watoto.
Yes. Ni baba pia, alikuwa tu ana familia. Yes.
Okay. Lakini Mungu amewaonyesha zaidi.
Lakini kule inaonekana halikuwa kusudi, kusudi yake ilikuwa ni mimi. Na mimi na huyu ni marafiki haswa, kwa sababu hata akiniita kwake. Yaani mimi nikikaa hapa na yeye amekaa hapa, afu mke wake amekaa kule. Kwa hiyo kama kuna vitu Mungu alikuwa anatengeza. Yes, nikinyanyuka mke wake ndo anakuja anakaa.
Naye akinyanyuka akitoka anarudi kukaa nilipokaa mimi. Yaani hivyo. Na tulikuwa tukitembea tunashikana kama dada na kaka, lakini hamna lolote, ila Mungu alipoanza kuconnect sasa vitu vyake, nikakuta sikio kanishika tu mkono, nikajisikia vibaya mno, nikasema du, huyu ni kweli Mungu ameunganisha.
Alipokushika mkono ukapata hisia ambayo huko nyuma hujawahi kuipata.
Yes, vibaya mno. Haijawahi kutokea hata kwa mwanaume yoyote, na hata kwake haikutokea. Naona Mungu alipotaka tuwe kitu kimoja sasa ndo akaachilia sasa hicho kitu.
Kwa hiyo kumbe sasa hivi Happiness hata akikuagi unafeel kwamba amekuagi mwanaume.
Yes. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo sasa ni nini ambacho naenda kumwahidi mumeo mchungaji kama mke ambaye tayari sasa hivi kwake?
Mimi cha kumwahidi ni kwamba tu ninampenda, naomba na yeye tuendelee kupendana, na tuishi kwa muda mrefu na tukaifanya kazi ya Mungu, kwa sababu Mungu alitukusudia kwa ajili ya kazi yake. Yes.
Baba mchungaji, hongera.
Amena, asante sana.
Hongera kwa kupata kilicho chema.
Nashukuru, nashukuru sana.
Unajua ingewezekana sana kwa mwanamume mwingine au kwa mtu mwingine kuchukua maamuzi magumu kwa kumwoa Happiness, au wengi wakimfahamu kama Sister P kutokana na nyuma kwamba alikuwa anaonekana anavaa mavazi ya kiume na maana alikuwa haipendi kabisa maisha ya kike. Wewe kama ni rafiki yake wa miaka 18 kama alivyoeleza, ina maana unamjua vilivyo. Wewe kwako hii nini ambacho kilikupa wepesi, kilikupa hamasa kwamba ni lazima huyu mtu atakuwa mke wangu?
Sawa, labda tu niongee kwa ufupi. Ameelezea historia hapa ya kwamba mimi ndio niliyetangulia kuokoka, sawa? Na kama mimi ndio niliyetangulia kuokoka, leo hii Happy alikuja kwangu mimi nikiwa tayari nimesha okoka. Na nini kilichonifanya niweze kuliona hili jambo ni rahisi na jepesi? Ni kwa sababu tayari mimi ni mtumishi wa Mungu, na kama ni mtumishi wa Mungu hatuendi mwilini, tunaenda rohoni. Kwa hiyo Mungu pia akawa amesema na mimi ya kwamba huyu mwanamke unayemuona kwa mavazi haya na jinsi alivyo, sio huyo, huyo ni wa mwilini unayemuona, lakini rohoni mke wako ndio kama hivi unavyomuona mtangazaji amevaa shela. Kwa hiyo Mungu alichosema na mimi, endelea kuomba, na baada ya hapo katika hali ya mapana yako majibu ambayo mimi nitakwenda kuyatimiza. Na ni kweli haikuchukua muda mrefu sana. Happy ameacha mavazi ya kiume, ameacha mambo kadha kwa kadha ya kiume, mpaka leo hata wewe mwenyewe ukimuona unamuona sasa kweli anastahili kuitwa mama mchungaji.
Kweli na hii kweli. Sasa na watu wanakufahamu ulikuwa unaimba na kuimba mambo ya dunia. Tunakuwaje sasa katika ndani ya mama uchungaji? Tutaendelea kule kule au utageukia upande mwingine?
Sasa kuna kitu kimoja nilisahau kuambia ime. Mimi huyu unajua nimelewa naye. Tumekunywa naye pombe usiku wa manane. Unajua tumevuta sana bangi, tumevuta sana sigara usiku wa manane. Sometimes tunalewa, tunalala wote, lakini nguo zinanivuka, sometimes wananivalisha, lakini heshima dada na kaka. Yaani utafikiri Mungu alimwambiaga shetani kwamba wavuruge, ila usije ukawafanya wakawa na mahusiano. Nina shida nao baadaye. Nataka baadaye nije nitimize kile kilichokuwa kwenye Bible ya kwamba kuna watu wanaweza wakajitunza mpaka wakaoana ndo wakakutana. Ndicho kilichokuwepo kwetu. Na katika kitu Mungu alichokuwa anaongea sana juu yetu ni kutokuzini, kutokuanguka. Yaani unavyoona sisi tumetunza muujiza. Leo ndo tunaenda kukutana kwa mara ya kwanza.
Leo mara ya kwanza ndani ya honeymoon.
Yes. Ndani ya honeymoon. Hatari.
Hii hatari. Hii itakuwaje mchungaji?
Naam.
Itakuwaje?
Sifa na utukufu kwa Bwana tu.
Amina.
Unauliza kuhusu masuala ya kuimba. Kuimba ndo tushatoka huko. Mimi Mungu kumbe kule ndo alinitoa yeye. Mapema sema nilikuwa sijui. Lakini sasa ndo nimejua. Kwa hiyo hata huku tutamwimbia, tutamsifu, tutamtukuza. Nina nyimbo za gospel. Hata huyu mume wangu pia ni mwanamuziki wa gospel. Ana nyimbo zake za gospel, nina nyimbo zangu za gospel. Kwa hiyo tutakwenda kuzitoa, tutamwimbia Bwana, tutamsifu Bwana, tutamtukuza Mungu, sawa? Na tutaipiga kazi yake tukiwa madhabahuni. Tutakwenda kukemea mapepo, tutakwenda kutoa unabii na watu watapokea uponyaji, yatatokea tutakayoyasema. Ndicho alichotukusudia Mungu katika mahusiano ya mimi na mume wangu.
Na zile nguo itakuwa leo yani umeshazichoma naona.
Josephine alizigawa, Matata alizigawa zote.
Hakuna nguo kabisa.
Sina nguo zile. Sasa hivi nguo zangu ukiziona, kanga, vitenge, magauni, sketi, hizi madera mnaita nyama nje yale. Yes.
Na unajisikia vizuri ukivaa.
Yani nina enjoy. Kwanza mpaka najiuliza nimelichelewa wapi, lakini ndio kusudi la Mungu. Alafu Mungu alivyo ajabu, amenifungua afu amenifunga. Ni kwamba hakuna mtu mwingine zaidi ya huyu kabla hata hatujatimiza hii. Kwa hiyo unashangaa nimebadilika, hata nikipita njiani Magari yanagongana, watu wanagongana, lakini tayari Mungu alishasema wewe ni kwa ajili ya Steven tu. Kwa hiyo watu wakawa basi tunaonana nao tu juu kwa juu, unaongea nao. Mwisho wa siku naambia nyinyi mngejua mimi ndio yule niliyekuwa Sister P, msingekuwa mnapaki gari hivyo.
Basi mimi naomba niwashukuru sana, lakini pia nawapongeza kwa namna ya kipekee kwa kuona ushuhuda ambao Mungu ameufanya juu yenu, kwa sababu kwa upande wa Sister P namfahamu tangu kitambo sana, na hata mimi kusikia anaolewa ilikuwa ni kitu cha kushangaza na kufikiria kwamba je, atavaa shela, lakini kweli
Mungu wa ajabu amenivalisha, afu amekwenda kuniheshimisha tena kwa mara ya pili kwa heshima yake kubwa mno.
Amina. Neno la mwisho.
Oh, mimi sina mengi zaidi. Neno langu la mwisho ya kwamba tunamshukuru Mungu kwa hii hatua ambayo ameifanikisha mwenyewe baina yangu mimi na Happy. Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, wanasema kwamba hakuna linaloshindikana chini ya jua, lakini pia hakuna linaloshindikana kwa Mwenyezi Mungu. Ndio kama hivi Sister P na mumewe baba mchungaji Steven Loga wamekuwa mwili mmoja na wanaenda kutengeneza familia pamoja. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko na Simon. Mambo yetu sasa kwenda kusherekea, kula, kunywa na kushangilia kwa jambo hili ambalo Mungu amelitenda.
Ufuko Bwana.
Amina.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.